Kama ulikuwa huwezi kutembea
If you could not walk
au ulikuwa huwezi kusimama,
or you could not stand,
leo lazima usimame.
today you have to stand.
Muamini Mungu hivyo. Simama pale ulipo.
Stand where you are.
Ulikuwa huwezi kusimama, simama.
You could not stand, stand.
Ulikuwa umelazwa, umelazwa kwenye godoro, umekalishwa kwenye kiti, na kuamuru simama, anza kutembea, njoo madhabahuni hapa nilipo.
You're lying down. You are seated on a chair or you are lying down. I command you to stand. Start to walk. Come here at the altar where I am.
Yesu amesha kuponya.
Jesus have already healed.
Simama kwa jina la Yesu.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu baba baada ya kufanyiwa upasuaji mwezi wa 3 akawa anatumia haya magongo mawili kutembelea.
Ndio.
Lakini baada ya upako ametoka pale akiweza kutembea bila magongo.
Njoo. Tembea, njoo. Pita huku. Pita huku. Amefanyiwa operation.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Tangu mwezi wa pili kijana alipata ajali akavunjika nyonga.
Toka mwezi wa pili akavunjika nyonga.
Ndiyo mtume, nyonga ilivunjika, akawa hawezi kutembea bila magongo na muda mwingi ni wa kulala.
Aha. Walileta godoro hilo, wanamlaza na magongo.
Ndiyo mtume, wanamlaza kwenye godoro. Ndiyo mtume, baada ya upako sasa hivi anatembea bila kutumia magongo.
Nini kimetokea? Niangalie hapa kijana, Yesu amekuponya. Njoo. Tembea, njoo hapa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetendeka?
Huyu baba kutoka Kilimanjaro mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea bila hii fimbo.
Kutoka Kilimanjaro.
Kutoka Kilimanjaro, lakini baada ya upako baba ameachia fimbo, anatembea mwenyewe.
Nini kimetokea? Njoo hapa baba, njoo.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Mpe njia apite. Njoo.
Mtume,
Naomba hiyo fimbo ije pia hapa. Nini kimetokea?
huyu mtoto alikuwa anatoka usana, alikuwa na uvimbe kwenye sikio lake.
Yuko wapi?
Huyu hapa katikati mtume.
Aha.
Lakini mama yake ameconfirm kwamba uvimbe umepotea na mtoto mwenyewe anasema uvimbe umepotea na usaha umeacha kutoka na anasikia.
Pigia Yesu makofi. Alikuwa hasikii.
Alikuwa hasikii sikio moja.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea pale?
Mama kwa miezi mitatu alikuwa hawezi kutembea bila kushikiliwa pande zote mbili.
Aha.
Lakini sasa hivi mara baada ya upako ameweza kutembea mwenyewe kutoka kule nyuma.
Alikuwa anashikiliwa na nani?
Alikuwa anashikiliwa na mabinti zake.
Wako wapi? Mwingine yuko wapi?
Mwingine ameachwa kwenye kiti kule, mama amekuja anatembea mwenyewe.
Mlikuwa mnamshikiliaje?
Tunamshika hivi kama
Wote wawili. Alikuwa hawezi kutembea.
Akwa hata na chini alikuwa anakataa kuamka, tulikuwa tunamnyanyua.
Hata kuamka. Nini kimetokea saizi?
Tulikuwa tunampaka na mafuta na maji ndio ameamka.
Nini kimetokea saizi?
Sasa hivi anatembea we mwenyewe.
Njoo mama, tembea.
Apostle, muujiza.
Pigia Yesu makofi kwa ajili ya huyu mama. Nasema piga makofi. Njoo wewe binti na waliokuja naye wengine, njoo hapa. Nini kimetokea pale?
Apostle, muujiza huku.
Nini kimetokea?
Hapa dada amekuja na wazazi wake walikuwa wamemshikilia miezi 6, alikuwa hawezi kutembea mtume.
Huyo dada.
Ndiyo mtume.
Aha.
Sasa hivi baada ya maombi mtume amechukua hatua, anatembea mtume.
Niangalie hapa. Amini Mungu amekuponya. Tembea njoo. Mnaweza kaona. Njoo na waliomleta. Pigia Yesu makofi. Nini kimetokea pale?
Baba, mama hapa kwa mwaka mzima alikuwa anasumbuliwa na mguu na alikuwa ni binti, ndio mtume, lakini baada ya maombi amenyanyua gongo na anatembea bila gongo sasa.
Ni mama, ni dada, ni binti. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, muujiza mwingine huku.
Nini kimetokea?
Huyu mama kwa miaka 3 alipata shida ya miguu, ghafla akawa haina nguvu, hawezi kutembea miaka 3. Leo kwa mara ya kwanza anatembea tangu kwa mara ya kwanza miaka 3.
Ndio. Ni kwa mara ya kwanza anachukua hatua.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Hao ni nani wake hao?
Hao ni watoto wake wanashangilia baada ya kuona muujiza.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa.
Muujiza mwingine Apostle, kaka hapa kwa miaka 2 alikuwa anatumia ile gongo.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi mtume amenyanyua gongo anatembea.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Nini kimetokea?
Dada alikuwa ana uvimbe kwenye engo ya operation.
Aha.
Lakini sasa hivi mara baada ya maombi anatafuta ule uvimbe kwenye ile operation yake haoni.
Tafuta. Tafuta vizuri. Nani amekuponya? Pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Dada anatokea Mwanza, alikuwa na tatizo la kutokuona jicho la upande wa kulia.
Ndio.
Leo amekuja akiwa anaongozwa na mjukuu wake pamoja na ndugu yake, lakini baada ya maombi tu dada amesema jicho limefunguka na anaona sasa hivi.
Yuko wapi?
Huyu hapa mtume,
Mama, unaona?
Naona.
Ilikuwa haoni kabisa jicho gani?
La upande wa kulia mtume.
Pia nilikuwa sioni kabisa, ni giza na kajukuu kangu ndio kanitembeza, amenileta kijana wangu hapa.
Kwa alikuwa haoni kabisa. Huyu aliyepo hapo unamuona, uliye naye hapo?
Nakuona.
Unamuona? Njoo hapa mbele. Njoo.
Lakini pia kuna muujiza mwingine mtume.
Hallelujah. Nini kimetokea?
Mama hapa pia alikuwa anashindwa kutembea vizuri kwa muda mrefu, lakini baada ya maombi tu anasema mguu ulikuwa unaburuza, alikuwa anatembea kwa kuburuza mguu, lakini sasa hivi mguu unakanyaga chini vizuri mtume.
Pigia Yesu makofi. Mleta hapa huyu mama.
Apostle, muujiza mwingine, binti huyu kutokea Tanga kwa muda wa miaka 8 alikuwa hawezi kusikia.
Nini kimetokea? Hasikii.
Hasikii, na shule alikuwa anapata shida kidogo, alikuwa anamweka mbele anaona midomo.
Yuko wapi?
Binti huyu hapo.
Nini kimetokea?
Sasa hizi mama yake anasema, binti amemwambia mama nasikia Apostle anachosema.
Wewe umeongea naye umeona anasikia?
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Dada kutoka Sumbawanga kwa miezi 4 alikuwa hawezi kutembea, ameletwa amebebwa na watu watatu.
Watu watatu
Dereva, kaka yake na jirani.
toka Sumbawanga.
Toka Sumbawanga alikuwa amelala pale nyuma ambapo wapo wagonjwa.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi ametoka kule anatembea.
Pigia Yesu makofi ya juu. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa naye. Mpandishe hapa. Nani amekuja naye? Kaka yako. Walikubeba. Haya, mlimbebaje?
Mlichukua
Mlimbebaje kutoka kwenye gari?
Tulimnyanyua
Mshikeni basi mlivyokuwa mnambeba. Mnyanyue mlivyokuwa mnamnyanyua. Mwingine yuko wapi? Mwingine yuko anashika wapi? Mlikuwa watatu.
watatu.
Mwingine yuko wapi? Naomba wale ambao wamekuja na huyu wakimbie mbele.
Wamekaa pale.
Mama, kuanzia leo umepona. Na kazi za giza zimeharibiwa.
Amina.
Na Yesu amenituma kukufungua.
Asante.
Kazi za giza hazina nafasi. Kimbia mama. Haya. Alikuwa analala chini mnambeba. Haya, lala chini wakubebe. Mlaze chini mbebe. Mliokuwa mnambeba. Ulikuwa unashika wapi wewe? Shika miguu. Haya, mwingine alikuwa anashika wapi? Miguu. Mlikuwa mnambebaje sasa?
Tulikuwa tunamnyanyua huko kwenye mabega, tunamsimamisha. Baada hapo tunatembea naye taratibu.
Aha. Mnamshikilia.
Ndio.
Alikuwa ukimwachia hawezi.
Hawezi.
Niangalia hapa. Sawa, uwe na